Karibu tena mpenzi mtazamaji, moja kwa moja katika makala yetu ya afya hii leo. Na leo katika makala yetu hatutakuwa tunaongelea mengi tu zaidi, ila daktari atakuwa anatuelezea umuhimu wa wewe kunywa maji. Kwa mengi zaidi, niruhusu nimpishe daktari ili aweze kutufunza zaidi.
Kunywa maji, alafu ukikunywa maji unaona mwili inaanza kuchukua, kichwa inaanza kupungua kwa ukali. Kama ilikuwa inakuuma kwa ukali, inaanza kupungua, inaanza kupungua, alafu inakuwa sawa kwa sababu umelevelize ile kiwango ya maji yenye pengine viungo vya vile zilikuwa inataka imefikia usawa, hasa kichwa haikuumi.
Inaanza kupungua pole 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 pole. Okay. Aha.
Ingine pia sheria ingine pia tunaweza sema kidney stones. Lakini kabla nifike kwa kidney stones, hiyo pia ni ugonjwa fulani. Yeah. Kwa sababu unaweza ona pia ukienda pale choo ile tuseme haja ndogo,
Yes.
unakojoa, unaona hii mkojo wangu iko aje, iko rangi tofauti.
Ehe. Eh. Eh.
Kwa sababu ile mkojo wako inafaa kuwa colorless, lakini ikianza kuwa rangi fulani haiko clean, inakuambia unaumiza kidney, haina maji ya kutosha.
Haiko clean na kitu fulani. Oh.
Kunywa maji, kunywa maji, ni maji tu inakuwa sawa.
Aha. Ni maji tu mambo inakuwa sawa.
Na hiyo ndo watu wamepuuza.
Wamepuuza. Very true.
Na maji is the basis of our life. Maji ndio afya yetu.
Okay, mambo ya figo na mambo ya kichwa.
Viungo vyote, hata liver inataka maji.
Oh. Maji maji.
Maji. Kwa sababu mwili yako na that's why we always say that even hao wahubiri, sisemi wahubiri ni wabaya. Ukienda siku 3 bila maji, wewe kwisha. Kama kuna baridi, hiyo maji itaenda hiyo room temperature ya hiyo baridi.
Okay.
Kunywa hiyo maji wakati huo.
Aha.
Kama kuna joto joto kidogo, hiyo maji pia utaenda katika hiyo room temperature.
All right.
Kunywa hiyo maji. Mbona unataka kunywa baridi? Kwa sababu the more you unakunywa hiyo baridi, the more you are becoming thirsty. Eh? And the more also you are also infringing on your health.
Yeah.
You're causing a lot of issues on your throat as you swallow. Kuoga ni kuoga.
Ehe.
But tuna pengine siwezi walaumu kwa sababu pia maji, ukioga na maji baridi sana pia ina athari zake.
Aha.
Kwa sababu venye nimesema mwili iko na ile room temperature. Na kuna hii shock ya asubuhi. Umesikia mara mingi watu wanaanguka kwa bafu. Kwa sababu pengine, wanazirai.
Wanazirai.
Kwa sababu amepigwa na shock.
Maji tu.
Maji tu inapiga shock. Anapigwa na stroke tu saa hizo kwa sababu mwili yake iko imezoea hiyo. Pengine amefungulia shower, anapigwa na shock. So mara mingi sisi hupendekeza hivi, ukitaka kuoga na maji baridi na iko baridi ile asubuhi, anza na kwa miguu.
Yes. Oh. Shtua mwili kwanza.
Shtua mguu kwa mwili. Usianzie kwa kichwa.
Oh.
Kichwa ndio engine.